Kinga, nini tiba ya maradhi nilonayo? Nini tiba, nini kinga ya maradhi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi al-abadu as-sadiq alwaliyi al-khaliq alladhi khalaqana wa razaqana lillahi alwahid alkhaliq wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidi Abul Qasim ya Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmaina, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya Nuru Cinema, leo ni siku maalum katika siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukaweza kukutana hapa, na kubwa zaidi ni kuweza kutoa tafsiri za ndoto. Leo ni siku ya kufasiri ndoto, na tumekuwa tukitoa ndoto mbalimbali ambazo wanadamu huwa wanaziota. Tunajua katika ndoto kuna ibra, katika ndoto kuna bishara, na katika ndoto kuna mambo makubwa ambayo binadamu anaweza akayaota, lakini yakamletea faida katika maisha yake. Na leo tunakwenda kuielezea au kueleza masala haya ambayo kwa faida ya yule atakayekuwa amesikiliza huenda akamnufaisha katika maisha yake. Tunakwenda kuelezea mambo 12 ambayo mtu akiwa anaota sana au akiwa ataota mambo haya 12, basi kuna uwezekano wa mtu huyu kuweza kuwa tajiri, akawa ana mali, akawa ana pesa. Utajiuliza atapataje pesa hizi? Lakini hebu haya mambo 12 twende nayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo kaa mkao wa kula, wewe ambaye unafuatilia chaneli yetu ya Nuru Cinema, kama uko Ulaya, kama uko Asia, kama uko Tanzania, kama uko Kenya, unasumbuliwa na masala haya ya ndoto hizi ambazo zinakujia kadri siku katika maisha yako. Ni mambo 12 au ni ndoto 12 ambazo kama zimekujia katika 12, labda zimekujia tano au zimekujia sita au zimekujia saba, basi jua kwamba kuna mali au kuna kheri ambayo inaweza kukujia katika maisha yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Hakuna shaka katika mambo ya ndoto kuna mambo mengi, na ndio maana wafasiri wa ndoto anasema Abdillahi Al-Ghani bi Ismaili bin Abdillahi Al-Ghani An-Nabulsi anasema kwamba lahu mudhfatani kasira minha, ndoto zinakuwa zina mambo mengi ambayo mengi yale ya ndoto yanahitaji umpate mtu akwambie bishara ambayo imetoka. Alhadaratu linsaniya fi rihlati lqudusiyya, kuna kitu kinaitwa alhadaratu linsaniya, mwanadamu kuhudhurishwa kwenye ndoto au kupelekwa kwenye ndoto katika mamlaka ya mali, mamlaka ya utajiri, mamlaka ya kheri ambayo anaweza akaingizwa katika maisha yake mtu yule akawa tajiri. Lakini taatiru lanama fi taghyirul manami, kwamba ajue ile ndoto ambayo imekuja ndani ya usingizi wake ni taatiru lanam, ni ndoto imekuja kumuonesha bishara, ikiwa bishara ya mali, ikiwa bishara ya pesa, ikiwa bishara ya utajiri, labda imekuja kumuonesha. Ad-dairatu almuwarratha fi dhillati ala mawdha alahadith. Lakini kuna ndoto nyingine zinakuja kama hadithi ambazo baadaye huenda zikamtokea yule muotaji, kwa hiyo zinampa bishara, labda kwamba aliota labda amepata mali, aliota labda amekuwa tajiri, aliota labda amepata pesa nyingi. Kwa hiyo zinakuja kama almuadhinu lidalilata ala muwadda alahadisi, kwamba malengo yake yaweze kutimia katika maisha yake, ili mradi kwamba apate kile alichokiota. Mimi leo na kuonesha mambo 12 ambayo mtu akiota anaweza kupata mali na akapata pesa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kaaru likitabi lhadisi wa sunna, wakati mwingine mtu anatakiwa ile ndoto yake iangaliwe kwa kitabu na sunna. Nufata al-azhari ala tamassakh al-ashari, aangalie muda aloota. Ina maana ndoto hii ina muda wake maalum, si kama labda utaiota tu.
Kila siku au unaiota wakati wa asubuhi. Hii ndoto bwana inakwenda katika mambo maalum, au inakwenda katika, tunasema kwamba inakwenda katika wakati maalum ambao wakati ule binadamu yule anaweza akalala, lakini ikamjia ndoto hii na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akamjalia akaweza kupata kile ambacho amekipata katika dunia. Hapa naozungumza mali. Nikizungumza mali, mali inatoka katika mikono mbalimbali. Kuna mali ya kutafuta, kuna mali ambayo mtu anaweza akaiota labda katika usingizi wake akaletewa, kuna mali ambayo katika biashara zake ikakuwa. Yote ni bishara ambayo yanakuja katika uhai wake wa maisha. Kwa hiyo jiangalie wewe ambaye unaota ndoto hizi 12, zisikilize vizuri. Wewe subscribe channel yetu utazipata leo, pengine tukaweza ukapata tano, ikija al-Khallaka nyingine ukapata sita, mwisho ukajua kwamba haya mambo 12, je, mimi naota? Na ukiyaota mambo haya basi inshallah ufanyiwe mambo 22, yani ufanyiwe mambo 22 ili mradi uweze kutimiza malengo yako ya kile ambacho ulichokiota. Tunaanza kuitafsiri ndoto hii ya mambo 12 ambayo mtu akiota anaweza akapata mali. Wa haqi al-insana, anasema shekhe, mwanadamu inna lahu 12, ana mambo hayo 12, wa aksaru, na mambo ni makubwa, faqadda ru'ya'u ala al-mu'abbir, basi akiyaota mambo hayo lazima amtafute mfasiri wa ndoto. Sio wote duniani ambao wanaweza kuwa wataalamu katika mambo ya uabir au mambo ya ndoto. Sisi tuko wachache sana ambao tunajua kumfasiria mtu ndoto tukaingia ndani kabisa kwa kile ambacho alichokiota. Kwa anasema wa haqi innal insana, kwa haki ya Mwenyezi Mungu binadamu huyu lahu 12 wa aksara faqadda ru'yahu ila almu'abbir, anapona mambo 12 basi haraka amtafute mfasiri wa ndoto ambaye atamfasiria katika ndoto yake. Na hapa tunakosea wengi, mtu anaweza akakwambia bana nitafsirie ndoto yangu hiyo, ukamtafsiria ndoto yake, lakini baadaye akaiacha ile ndoto, akawa na maisha magumu baadaye, hajui afanye nini, hajui apite wapi, ndoto pengine ishamuongoza. Sababu ndoto inakuongoza, na hata kama hiyo mali ambayo inazungumza utajiri unakuongoza katika maisha yako, ili mradi uweze kujua. Kwa wanasema in kana sahibu man liqa wa hashahu fa innahu dalilul khairi kathiratan yanalu bihi, kwamba katika hizi ndoto ambazo nitakazozitaja, anasema shekhe, zina dalili katika dalili za khairi, dalili za kupata baraka, dalili za kupata utajiri, dalili za kupata mali kabisa. Anasema sema yanaluha, yatampata huyu muotaji, wa in kana ghaniyan, na akiwa mtu huyu labda ana utajiri, anaweza kuota hata tajiri ndoto hii, sawa eh? Wa in kana ghaniyan, na akiwa tajiri mtu huyu basi fa innahu yati akhbara qadar, basi atapewa habari kwamba ule utajiri wake unaweza kuinuka zaidi. Yani mtu anayeota ndoto hizi, sijaanza kuzitaja, hata kama tajiri, basi utajiri wake utakuwa bora zaidi. Wa idadi binal bidani bisababi maaish, na ikawa mtu maskini aliyekuwa maskini hana chochote anaota ndoto hizi, basi bisababi maaish, kuna sababu kubwa kwamba mtu huyu anaweza akapata mali akapata na pesa. Wa in kana mamlukan asabahu wa ammatan, na ikiwa mtu huyu anamilikiwa hana kitu, ameajiriwa, labda ameajiriwa tu sehemu, labda yeye sio bosi, labda yeye sio mtu wa kuwa na familia bora, yeye ni mtu maskini, yeye ni mtu labda amehangaika kwenye maisha, amemilikiwa, riksi yake ni ndogo, haipati riksi iliyokuwa kubwa, yani riksi yake ni chache sana. Basi anasema mamlukan asabahu maadhaman wa ammin, basi kuna vitu anaweza akavipata katika ndoto hii na vikamsababisha akaondokana na umaskini ambao aliyekuwa nao. Wa in kana lahu udhumati alhakam alayhi alqadhi, na ikiwa mtu kama huyu amepata labda mashaka au amepata mitihani, basi anaweza kufunguka kwa vile vifungo ambavyo amefungwa katika uhai wake wa maisha. Biahkami kathira, tunaangalia kwa hukumu kubwa. Wasame kalamati raddahu in kana hudhuratin biadhamatihi, ndoto hizi ikiwa zimemhudhurisha au zimemjia usingizini mwake mtu huyu, basi ajue azikamate, ili mradi ajue kuna husni, kuna maisha bora ambayo anaweza akayapata katika uhai wake wa maisha. Ndoto ya kwanza, tunaanza ndoto ya kwanza. Inna rajul, hakika mtu iwe mwanamke au mwanamme, man raa almasharati hina alismi lihasani nur, ukiota usiku jina lako limewekwa pembeni, halafu katika pembeni kuna nuru, Fulani ambayo jina lako limeandikwa. Unaweza kuota usiku lakini ukaota pembeni kwenye kuna ukuta, halafu jina lako limechorwa kwa nuru. Angalia, ahsani almasharati hina alismu lihusuni nuri. Unaweza kuota labda jina lako limeandikwa mbinguni kwa kusema, lakini limechorwa jina lako kwa kutumia nuru, nuru ambayo unajua yamshi ilaihi, ile nuru inakuja. Basi mtu atakayeota jina lake limeandikwa katika ubao labda, lakini kwa nuru, au katika ukuta kwa nuru, au limeandikwa mbinguni jina lake kwa nuru, lakini yuko usingizini, tujue hapa amelala, yuko usingizini. Liismu lihusuni nuri, basi ile nuru ambayo imeandikwa ina bishara ya mtu huyu kuwa tajiri na mtu huyu kuwa ana mali kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio bishara ya kwanza. Yani wale wanaoota sana majina yao matukufu kabisa yanawekwa katika sehemu za nuru, sehemu ambazo za mbingu, unaweza kuona imekuja radi hivi, lakini jina lako limeandikwa Suleiman ibn Abdullah, Suleiman bin Nuru, Suleiman nani, Hafsa bin Ali, umeandikwa nani? Yani unaona na umeona tu kwamba jina langu mimi nimeliona limeandikwa sehemu, lakini katika lauhi maalum na limeandikwa kwa nuru. Shekhe, nimeota jina langu linang'ara na lina nuru, nimeliona. Basi jua wewe liismi lihusuni nuri, ile ni nuru si ya kawaida, ni nuru katika nuru ambazo ni mambo 12 ambayo yanaweza kuleta utajiri na mali katika maisha, sharti tu upate mfasiri na kuna mambo ufanyiwe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo jambo la kwanza. Lakini rajulun, mtu huyo huyo, fil manami imra'atin, akiwa ni mwanamke, hafyatun mimman taqatta'a qabla imra'atin au ghaniyatin hasanahu laha hatabi kathiruna wa aqrabaha jamaa. Mwanamke anapoota usiku, na hasa tuangalie sana wake zetu, mwanamke anapoota usiku kwamba amekuwa tajiri, mwanamke anapoota usiku amekuwa tajiri, hasanaha laha lilkhutabi, ule utajiri aliyouota umekuja kama kumhutubia yeye kwamba ataweza kuwa kathiruna wa aqraba alayhi jamaa, kwamba atapata mali nyingi, lakini kupitia kwa watu ambao wa karibu. Ina maana mwanamke anapoota usiku ameona mali nyingi, amepata pesa nyingi, basi mali ile na watoto wake wa karibu, sawa na mumewe. Na maana mume anaingia hapa katika ndoto hii, yani anaingia katika ndoto hii, inakuwa unasema kwamba unatumia nyota ya mkeo, yani mke akiwa anaona mambo kama haya, basi lazima afanyiwe vitu maalum, sababu ni baraka na utajiri ambao unakuja kupitia yule mwanamke. Kwa hiyo an-niqadha qabla imra'atin ghani, kuna vitu mwanamke yule afanyiwe kabla kuwa tajiri, yani kuna vitu anatengenezwa kabla kuwa tajiri. Likhatabaha, ile ndoto imekuja kumkhutubisha. Kasirun wa aqrabaha jamaa, utakwenda utajiri kumiminwa katika maisha yake kwa kupitia njia ambazo min haisu la yahtasib, hatarajii. Labda mwanamke huyu labda ana biashara anauza chapati, labda ana biashara na kiduka chake, labda ana biashara na duka lake, anajituma mwanamke huyu na anaota ndoto hizi kila siku za mali za utajiri, basi ajue kwamba kuna kitu mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni bishara njema ambayo itakayokuja katika maisha yake. Hili ni jambo la pili, na kwenda haraka haraka tuyapate walau mambo matano au sita. Jambo la tatu, maraa annahu tarja'u fi arju hajatihi fa innahu ta'laba badanihi. Lakini kuna mtu anaweza akaota usiku, tarja'u fi ardu fihi fa innahu yal'abu alayhi, akaona usiku ameletewa sawa mabegi na mapesa na mali mbalimbali za nchi mbalimbali, ameona ameletewa dola, ameletewa dinari, ameletewa Tanzania shilingi, Kenya shilingi, Rwanda shilingi, ameletewa Swedish, si pesa gani za duniani. Tatau lahu hasna mimma tarja'u lahu, na zile pesa amekuwa ramiha, anazikusanya ndani ya ndoto, anakusanya ndani ya ndoto, anakusanya madola, anakusanya mapaundi katika ndoto. Anasema hiya almutakhadhu bilkhilu fil manamihi yatamarraja fiha, basi ajue kule kukusanya kwake ile mali ndani ya ndoto mutafakun, kwamba kuna jambo ambalo linaweza akalipata na ile pesa akawa anaikusanya katika mikono yake ya maisha asubuhi, wala hajui inatoka wapi. Katika kikoba akaona akazidishiwa, sawa. Katika biashara yake leo alikuwa anauza 10,000, anaona anauza sana. Yani Mustafa jamaia li akhadha almuaddati, kwamba ile ndoto imekuja kumuonesha kwamba atakusanya mali, atakusanya pesa katika njia ambazo za utafutaji wake wa riziki bila hata kujua zinatokea wapi. Lakini vile vile fa innaka fasada al-i'tiqada fi dini, lakini mtu kama huyu, je, tumwangalie, atakuwa ana dini? Atakuwa ana mambo ya kheri? Atakuwa amejifananisha katika mambo ya kheri ambayo anayo? Kwa sababu sharti kubwa ni kufata uwe mtu wa dini.
Dini simaanishi uwe mtu wa dini kumwamini Allah, yani uwe mtu ambaye tayari unatoa sadaka, unafanya kheri, hata kama huna lakini unapenda watu, ina maana yupo katika dini. Asema hivyo almutakhanna fil qili, basi kwa sababu mtu huyu fa in raa, ameona ndoto hii, malan fihi nasaban wa ammi, hizi ni mali ambazo zitamsibu wa ghammin, na matatizo yanaweza kuondoka katika njia ambayo hatarajii katika uhai wake wa maisha. Jambo la tatu, jambo la nne, anasema malun fihi taabun wa sha'bun wa hammi. Lakini kuna mtu anaweza kuota usingizi mwake mali anaiona, lakini kuipata kwake ni tabu. Yani ameiona mali ile pale, anaiona dola ile pale, anaiona pound ile pale, anaiona pesa hiyo hapo chini ya ardhi, lakini kuikamata sasa, kuichukua, anakuta kuna walinzi pale. Wale walinzi labda mashetani au watu yani kuna watu katika ndoto unawaona wanakwambia hii mali hatuwezi kukupa, sijui hii mali huwezi kuichukua. Basi ile mali ina mambo mengi, ile mali ina mambo mengi kwamba unaweza kuipata ile mali na ukawa tajiri aghnia na una mali, lakini kuna vikwazo. Vile ni vikwazo ambavyo unaonyesha kwamba viondoe kwanza vikwazo, vitoe vikwazo, halafu baadaye unaweza kutimiza malengo yako. Hiyo jambo la nne, kwamba vikwazo katika ndoto lazima viondoke ili mradi uweze kutimiza haya mambo 12. Kwa hiyo unaweza kuota mali iwapo ushafika kwenye mali, ushafika kwenye chumba cha pesa, lakini mlango ukafunguka, ukazishika mali zile zikaweza kupotea ndani ya ndoto, ukashtuka, jamani, pesa zangu ziko wapi? We, pesa zangu ziko wapi? Uzioni, kwa sababu tayari taabin, kuna tabu, man nasaban wa ghammi, ina maana kuna vikwazo ambavyo vimekusababisha wewe usiipate ile mali. Haya mambo ni makubwa sana ambayo binadamu anatakiwa tadabbur, kufikiria, watafakuri, kufikiri kwamba anachoota asikichukulie poa kwamba ni kitu cha rahisi. Kuna mambo katika ndoto ni mazuri tena mazuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini jambo la tano anasema wa amma al-azalati famalun min khusumati wa hammin wallai minhu alhasarati wa amradhi. Mara nyingi mtu ambaye anaota mali, lakini mali zile baada ya kuziota akaota kama akapata hasara. Yani unaweza kuota usingizini, unaota sana mali lakini unapata hasara, yani kila biashara haiendi, unaota usingizini unapata hasara. Wa malhuluti walmutawati bil asli, basi ajue kuna mali ya asili, kuna mali ya asili ya kwenu. Nikisema kuna mali ya asili ya kwenu mtashindwa kunielewa, lakini kuna mali ya asili ya kwenu. Idha raa al-insan akallaha dalla tatibi lihayatihi, ile mali inatembea kwenye ukoo wa familia yenu, inatembea nani imfikie, fil muhadharati wa nahilu lmasruri wal faz'u. Kwa hiyo wewe ambaye unaota sana ndio unatakiwa ikufikie wewe, lakini pengine hujijui maskini. Ukiamka asubuhi, wewe pombe, wewe madisko, wewe huswali, wewe huna ibada, humtambui Mungu, lakini Allah anakuletea bishara nzuri ili uache mambo yako, anakuletea zile mali za familia, unaona vitu vya familia vizuri vizuri, lakini kumbe wewe hujui njia gani upite. Kwa anasema tibil hayatihi wan najah, katika uhai wake wa maisha hajui kama mbele wan najatun, kuna mafanikio ambayo anaweza akayapata mtu huyu katika jambo lake hili. Wal faz'u, na zile fadhaa za maisha zinaweza zikamuondokea. Kila mtu tunajua anatafuta mali, anatafuta pesa, anatafuta utajiri, ana fadhaa na usingizini anaota tajiri hasa mpaka ameona yeye anamiliki majumba maghorofa, lakini kuna fadhaa ambayo mtu inamjia, basi hajui anze wapi. Jambo la sita anasema akiota hivi, wa amma al-ardhi fatadalla ala dunya liman malaqaha ala qadari al-istighara wa qabbaraha. Ama mtu anaweza kuota usiku kalala akaona yupo katika ardhi, yuko ardhini hapa, sawa, akaona asaidu huwa kabaraha, akaokota kitu cha thamani. Yani mtu anaweza kaota usiku kaokota kitu cha thamani sana, ni kitu kikubwa sana ambacho kakiona anakakikamata mkononi kabisa, wadhiqiha wa dharaha, kile kitu kikamfanya kwamba ashangae, labda dhahabu kaiokota, labda kaokota mali kubwa tu, maishun mamlakatuhu ala idhabiha. Kwa hiyo warubama dallat al-ardhi, na pengine kile kitu kakiokota kwenye ardhi, ala dunia, duniani, wasamaa ala al-akhirah, na kile kitu akakiona kwamba kina thamani duniani wala hakipo. Kuna watu ndugu zangu wanaokota sana mali usingizini. Mtu kalala usingizini anaoteshwa madhahabu mapedha ala al-akhirah, kwamba zina maana kubwa, lianna dunya, kwa sababu hii dunia banaita wal akhirah itaondoka. Wasimmatul jannata as-samaa yadullu ala al-ardh al-ma'ruf ala allati allaka ahlaha wa sukunaha. Kwa hiyo kile kitu alichokiokota hapo hapo amtafute mwalimu, amtafute muabiri aweze kumwekea sawa Hiyo ni mali na huo ni utajiri ambao anaweza akaupata katika njia idha kana tarikan maslumatin kasui walbarai, ikiwa kuna njia ambazo anaweza kumfanyia, labda akamwelekeza dua, akamwelekeza basi, hebu badilika kama una mambo, fanya kheri, fanya adhkari kadhaa, fanya hivi, pita njia hii, pita njia hii, utaipata hiyo mali. Na maana kuna maelezo ambayo anayena hili ndio watu wengi sana wanaota katika usingizi wao wamemiliki mali. Walbardai wadadullu ala almar'ati idha kana mimma yudiku hududaha, na wanawake wengi wanaota wamevishwa nguo za dhahabu na mambo ya dhahabu. Watabdaa suqlata fatahammala wa tilka alawdaa alnabalia ila tamarraa, na mtu akaweza kuona kwamba ile mali baada ya kuichukua labda amekwenda amechenjisha, baada ya kuichenjisha akapata pesa nyingi sana tena za ajabu. Musammiha madhhaban ila almadhhabi ila an-nadhar ila khuruji min nadhar, ile pesa ikawa dhahabu au si dhahabu au mali au lulu au pesa za kawaida ambazo zinajulikana, lakini kaona kaikamata usingizini na akaichenjisha, lakini kaamka asubuhi hana chochote. Subhanallah, kaamka asubuhi ni maskini, anajiuliza ile mali imekwenda wapi? Na akilala tena siku ya pili anaota tena, baada ya wiki moja anaota tena, baada ya siku tatu anaota tena, baada ya siku nne anaota tena. Ina maana kuna vitu vinamjia katika hali isiyokuwa ya kawaida. Ala khilafi dhalika, inakuja katika khilafu ya aina mbalimbali. Wa fil ardhi anshaqqat fa kharaja minha shaban dha'ratan min ahliha, lakini katika ndoto ya usiku kwa mtu ambaye ataota mambo haya 12, jambo la sita, anaweza kuona shaban, akamwona mtu labda ila khusuri al-ardhi, ametoka katika ardhi, labda halat as-sara, amekuja yule mtu wa kharaja sabau dallat ala dhuhuri sultani dhalim, na akamwambia kwamba bwana, mimi nimekuja, lakini nataka nikupe wewe mali fulani, nataka nikupe wewe jambo fulani. Akampa kile kitu akakichukua. Yule mtu aliyemwona usingizini hajajua ni jini, hajajua ni binadamu, hajajua ni malaika, yani kaja katika njia ya usingizi. Basi anasema ardan tafarra'at bilbanatiha wa yadullu ala al-ard illa muluki wa ashbalahum fazula iqabiha. Yule aliyekuja akamletea kile kitu si kitu cha kawaida, ni moja katika kheri ambayo Mwenyezi Mungu ameleta liadhamati au ammati ala yajlasa biha alayhi wa firash au ghaira firash. Akaona amepewa kile kitu, akaambiwa basi hichi kitu kichukue, kitakusaidia, kitakunufaisha katika maisha yako ya kawaida. Una mitihani wewe, huna kadhi, huna mali, lakini mtu yule akawa anajitokeza. Unajua watu wengi hapa wanakosea kwa sababu wengi wao wanawatafuta waganga, kwa hiyo wanawaambia wewe una mali itabidi imefikiwa sehemu fulani. Yale ni mambo ya siri tunaita katika ndoto, tunaita ila hafratil hadidi au ahjara bihi alhadidi tahammala ila intiqali ila dha'fi, kwamba ile ndoto imekuja na chuma chake, imekuja na mpango wake. Mpango gani huo? Lazima unitafute ili mradi tuweze kukufanyia yale ambayo tunaweza kukufanyia katika mambo haya. Lakini jambo la saba, ataota jambo gani? Innahu yajlisu ala al-ardi fa innahu yatamakkana minha wa ya'lu alayhi. Anaweza kuota mtu usiku yupo katika labda sehemu, lakini sehemu ile haifahamu, akakuta mali nyingi, akakuta dhahabu, akakuta fedha, akakuta wa nini pale mambo tele, shakati alayhi al-kharij, yani watakallama an-nasa fihi yara shay'an, na kuna watu wanazungumza pale katika zile mali, wanamwita njoo kwa jina lako, sogea, hizi mali umeziona? Anaota usingizini, mali umeziona? Nimeziona. Ha, umeziona? Mulukuha ala qadar, hizi ni mali zako, mulukuha ala qadar, utazimiliki kwa kadari ya Allah, wal ma'rufata, na utazikamata ahlagha, kwa ajili ya watu wako, wa khusulaha yafata al-ardhi wa yakul man nala malan bimakari, lakini mali hizi labda utazitoa kadhaa, utazitoa kadhaa, utazifanya kadhaa. Basi hapa mtu huyu wallahi alazim, hapo hapo kaota, basi inshallah atume message ili mradi tujue tunaweza kumsaidia vipi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mambo mengi, leo nitaishia katika mambo haya saba, lakini mambo haya yanakwenda katika kumfanya huyu binadamu aweze kufanikiwa katika maisha, na kuna mengine ambayo unaweza kuota, lakini zaidi ni haya. Lakini la mwisho kubwa kwamba anasema shehe kwamba raaituna fil manami ala almuhlikatin wa ala alkhairi wal baraka wal auladi wa aktharuhum albanati wa rubbama dallat ala ruquhinna. Anaweza mtu kuota, mtu ambaye atapata utajiri anaweza kuota labda mali na baraka zimeingia kwenye nyumba yake. Unaweza kuota usiku labda umepewa pesa, mtu anakuja na kugongea mlango na kukupa pesa. Zote ni bishara ambazo mtu zinaweza kumletea mali katika njia ambayo ipo. Kwa hiyo mtu kama huyu mimi cha kumsaidia, shekhe, yote umeyazungumza na mimi ninaota ndoto hiyo sana, unanisaidiaje? Basi insha Allah njoo katika namba yangu ya WhatsApp ili mradi tuweze kukusaidia. Na kukusaidia kuna njia, kuna njia za maelekezo ya ndoto, kuna njia za kukufanyia Na kuna njia ambazo mtu utaweza kujifanyia wewe mwenyewe, lakini haya mambo matatu yote yanaweza kwenda kwa pamoja biidhnillahi tabaraka taala, lakini lazima ajue usuli taabir, kwamba ile ndoto imekuja kwa namna gani, kwa sababu katika ndoto kuna usuli, kuna njia zake. Yambaghi anna almuabir, mfasiri anatakiwa ajue an yataabaraha qabla an yataqaddamaha, kwamba aitafsiri ndoto kabla hajaichambua. Yani uitafsiri ndoto mapema kwanza kabla hujamwambia lirai inna ruya shay'an yuwassar alayhi, sababu ndoto imekuja kwenye bishara ambayo bishara ile itampa yule aliyeota, kama ni mali, kama ni utajiri, kama ni mtoto, kama ni kuondokewa maradhi, kwa sababu kuna bishara nyingine za uchawi anaweza kuziota, kuna bishara nyingine za majini, na hizi ndoto za mali na utajiri huwa zinachanganyika. Kuna nusu zinaingia kwenye uchawi na majini, kuna nusu inakuwa bushra min Allah ambazo anakuletea moja kwa moja Mwenyezi Mungu. Usijiulize kwa nini wewe maskini, kwa nini wewe huna mali, kwa nini wewe, lakini unaletewa ndoto hizi ni bushra min Allah ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea kwa insha Allah. Sheikh Salum Damba nimeita kidogo leo, naamini kwamba wale wanaoota ndoto hizi watanitafuta kwa WhatsApp, imradi tuwaombee dua, tuwafanyie, tuwasafishe mwili wao, kama wana vikwazo vya mali, kama wana vikwazo vya utajiri, vikwazo vya pesa, limradi waweze kuipata na waweze kuwa tajiri, wakamiliki mali kwa uwezo wa Allah. Lakini vile vile mtu ajue ndoto hizi unaweza kumiliki mali hata kwenye zile biashara zako, yaani zinakufungua katika zile biashara au katika elimu yako, kazi, kuajiriwa, au katika jambo ambalo unalofanya la kheri lilokuwa la kheri, sababu unatafuta uchumi, lakini pengine kuna shida katika utafutaji. Kwa hiyo ukiota ndoto hizi, tutakuja kuelezea zilizobakia ndoto sita ambazo zimebakia, ili mradi mtu aweze kujua kwamba ameyaona haya, basi yeye anaweza kuwa tajiri akapata mali kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Salum Damba anapatikana Vikindu Magogo Matatu, napatikana Tanzania, nasisitiza napatikana Tanzania. Maana nasikia kuna Sheikh Salum Damba mwingine YouTube huko wanazunguka, huyo sio Sheikh Salum Damba. Mimi ndo Sheikh Salum Damba, napatikana Tanzania. Una shida, namba yangu inapita hapo, nijulishe, tuzungumze, tufahamiane, niweze kukusaidia, ili mradi Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee mitihani na akupe kile ambacho unachokihitaji. Jua kwamba ndoto ni bishara njema na kuna bishara mbaya, lakini leo nimeizungumza bishara njema ya mali na utajiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.